Yeah, ni bado tunauwasha moto na kama ndio kwanza unajiunga na As Media, ufahamu tu kama moto tumeuwasha kweli kweli na haujachelewa kabisa kuweza kuwa mwanafamilia wa As Media. Cha kufanya ni kwamba bonyeza alama nyekundu iliyo chini pale imeandikwa subscribe, alafu then bonyeza na alama ya kengele ambayo itakuja baada ya kusubscribe. Utakuwa unapata info zote za kijanja na za kikali kutoka town, lakini pia nje mipaka ya TZ katika anga za michezo na kiburudani. Right man, tunauwasha moto. Je, unamfahamu msanii wa kizazi kipya ambaye this time pia anajulikana kama mfalme wa Bongo Flava? Yeye anamzungumzia Nasibu Abdul aka Diamond Platnumz aka Chibu Chibudenga. Bana ni mshikaji ambaye this time anafahamika kama CEO wa kundi la WCB Wasafi, CEO wa Wasafi Media na vitu vingine kama hivyo hapo. Bana, usiku wa kuamkia jana amebatizwa jina jipya. Yeah man, sijui unanielewa. Yeah, jina jipya limeweza kubatizwa kwa Diamond Platnumz na kuitwa ni mfalme wa Afrika. Yeah, unajua ilikuwaje? Twenzetu. Diamond Platnumz ndo kabatizwa jina jipya huko Dubai kwenye Falme za Kiarabu kama mfalme mpya wa Afrika. Mchango mzima ulichukua nafasi usiku wa kuamkia juzi kwenye show iliyowakusanya wasanii wengi wakubwa kutoka barani Afrika. Ilifahamika kwa jina la One Music Africa Fest. Balaa zito lilimbeba bana. Ufalme huu hakupewa tu kirahisi. Balaa zito alilolifanya mkali huyu ndio ambao alimbatiza ufalme huu ambao awali ulikuwa chini manguli kutoka Niger, David Adedeji Adeleke Davido, Damini Ebunoluwa Ogulu Burna Boy, Augustine Miles Kelechi Tekno na Tiwatope Savage Tiwa Savage. Awali ilikuwa ikiaminika kuwa mastaa wa Niger ndio ambao walikuwa wakiheshimika zaidi Afrika, ambao mitandao mbalimbali ya burudani kwenye kati tofauti imekuwa ikitoa tathmini kuonyesha wanaongoza kwenye mziki wa Kiafrika katika nyanja mbalimbali. Lakini msikia ambalo liliwahi kutokea Dubai. Kilichotokea Dubai usiku wa kuamkia jana ilikuwa ni hivi. Usiku huo bana, walipanda wasanii baadhi ambao walikuwa wanaonekana kuwa ni nyota wengi sana kutoka kule nchini Nigeria. Lakini sasa ilipofika zamu ya Simba au Diamond Platnumz, hali ya hewa ilichafuka kabisa na kubadilika, kwani shangwe ilikuwa si la nchi hii wewe. MC wa shughuli hiyo alianza kumpamba Diamond Platnumz kwa maneno ambayo yalitengeneza awareness, yani utayari wa watu kubwa kwa mamia ya washabiki kuweza kumsikiliza Simba. Msanii huyo alisema hivi, MC wa shughuli alisema hivi: "The next performer is coming in the stage. Every time this guy hits the stage like electricity, it's fire, it's performance, it's another level. We came from Nigeria, we go to Tanzania right now. Ladies and gentlemen, look at your chain, look at your jewelry. If you wanted to be diamond, if you wanted to be Diamond Platnumz, are you ready? Ladies and gentlemen, are you ready? Make some noise for the incredible, the one and only Diamond Platnumz. Let's go! Diamond, let's go." Kwa Kiswahili inamaanisha hivi, kwa mara nyingi sana huyu jamaa huwa analiamsha kwenye stage kama umeme vile, kama moto. Tumetoka Nigeria, sasa tunakwenda Afrika, nazungumzia tunaenda Tanzania. Je, unahitaji kuwa Diamond? Hebu angalia mkufu wako uliokuza kuuvaa. Mpo tayari mabibi na mabwana? Piga kelele kwa mmoja na wapekee Diamond Platnumz. Watu waliwasha moto kinoma noma. E bana, show ilikuwa kibabe si mchezo, kwa sababu alipiga ngoma kama Yope ambayo alifanya na Eros B kutoka pale DRC Congo ambao alitamba kinoma noma, lakini pia alipiga Tetema pamoja na I Love You Dalo shirikishwa na mkali Patoranking kutoka Niger. Unajua kilichombeba zaidi Mondi ni nini? Kwenye hiyo show bana, Mondi alionekana kueleweka zaidi na mashabiki ambao walihudhuria maelfu kwa maelfu, kwa sababu ilifika time DJ akawa anastopisha ngoma alafu Mondi anaimba na watu bana. Ushawahi kuona hiyo kitu? E bana, baada ya show hiyo kuweza kumalizika, mitandao mbalimbali ya kijamii na kiburudani Dubai, jiji la Marai ilionyesha kuguswa zaidi na show ya Diamond Platnumz. E bana, Diamond Platnumz mara kuwa mfalme wa TZ, bala kuwa mfalme wa East Africa this time around kupitia show ya The One Music Mic iliyofanyika kule Dubai, Diamond Platnumz amepewa jina la kuwa mfalme mpya wa mziki wa Afrika. Bana, ndio kitu kama hiyo hapa, usio bana, yaendelea kufuatilia As Media kwa sababu sisi tutakuwa tunakuletea zile info zote za kibabe kama hii hapa, usio bana. Tumekuletea mtiririko mzima wa show ya Diamond Platnumz, jinsi alivyoua na vitu kama hivyo hapo. Mimi naitwa L7, call me 7 official TZ. Utakuwa umeua kinoma noma. Till next time man, we love you guys. Hala.